Nakupa hii quiz nyepesi tu. Mtu mmoja wa kwenda naye mtoko kati ya Alwatan na Privadinho.
Alwatan
Kwa nini Alwatan?
ana kifua.
Ah.
Priva shida yake simuamini akishalewa.
Eh.
Alwatan ana kifua. Alwatan shafanya naye vitu vingi.
Eh.
Ni mdogo wangu lakini namtrust kwenye safari zangu nyingi kwa sababu ana kitu.
Eh.
Mwingine ambaye simuamini ni yule Ibrahim Mohamed.
Eh. Ibrahim Mwana.
Hata iweje siwezi kutoka naye.
Friji aligandisha.
Ibra anajitabia kujisahau. Inawezekana akazungumza jambo kujisahau, kumbe ndo anatoa ukweli.
Eh, bwana, mpira umekupeleka sehemu gani ambayo hukuwahi kufikiria kabisa?
Mpira umenipa marafiki ambao sikuwahi kufikiria nitakuwa nao. Umenipa kesho ambayo jana sikuwa nimeiona kwa kweli. Yaani bila mpira kesho yangu hii sikuiona jana.
Oh, okay. Huwa unasoma comments kwenye Instagram yako?
Nasoma kwa baadhi ya post. Kuna post nikipost najua tu leo hii ni amsha popo.
Napigwa mawe.
Na post na achana nayo. Lakini ziko post zangu mwenyewe na post na nini. Alafu kuna watu wangu karibu wana reply. Kuna siku naamua leo na engage na mashabiki. Kwa hiyo huwa nasoma baadhi ya post.
Mtu akikutukana kwenye comment na ni posti ambayo wewe huoni sababu ya kutukana, wewe unafanya nini?
Sasa najua nafanya kazi kwenye field ya mpira ambayo ina siasa Simba na Yanga. Mimi kuna mtu anaweza akanifuata tu DM bila kosa lolote. Yaani hata siku hiyo hujapost kabisa, anakutolea tusi. Mbona leo upo kimya wewe? Yaani unaelewa? Yaani hana sababu hujapost. Pako kimya kabisa, hujapost chochote, umetulia zako. Mtu anakuja DM na anakutukana DM, akiona hujajibu anakupigia ili usome. Umeelewa? Ili usome. Mwanzoni kipindi cha nyuma nilikuwa na tabia ya kublock watu. Kagundua kimblock anafungua nyingine. Nikasema okay, kwa hiyo mtu akinitukana DM, mimi huwaga naenda nacheka. Ah, unachekesha eh?
Moja kati
Nafurahi tena. Wengi nimesha transform wamekuwa marafiki zangu. Wengi ambao wananitukanaga DM. Yaani mtu DM anakufuata anakuambia mbona upo kimya wewe? Ongea leo tukusikie. Ah, sasa ongea nini she?
Mawili ya mwisho. Moja kati ya watu na waposti sana ni Mzee Saidi ambaye yupo upande wa pili. Mzee Saidi, kuna tukio lilishawahi kupata kwenye mechi fulani, nafikiri ilikuwa ya msimu uliopita dhidi ya CR Belouizdad. Ulipata hitilafu kidogo na watu wengi, kila mtu alizungumza chake. Mzee Saidi ambaye unamposti sana alisema yule dogo alibebeshwa majini na vitu vingine kama hivyo. Ukikutana naye huwa mnazungumza au ulisha?
Sijawahi kukutana naye, ila Mzee Saidi ni burudani ya football.
Okay. Okay.
Wakipata wazee kama wale wengi kwenye mpira wetu, mpira wetu unakuwa na flavor tofauti tofauti. Yaani unahitaji watu kama wale ambao wanaweza kuzungumza wa kuentertain, wakafurahisha watu. Yuko timu pinzani lakini hajawahi kutukosea heshima Yanga zaidi ya utani. Yaani hata akizungumzia Yanga kuna wakati anakubali, kuna wakati anajifanya, lakini unaona kuna flavor ambayo yuko nayo ambayo imekuwa burudani ya nchi sasa hivi.
Nitajie tu sifa ili la mwisho. Nitajie tu sifa za hao watu na kutajia.
Okay.
Iwe ndani ya uwanja ama nje ya uwanja. Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua, mbishi,
Hatula yao.
yao mcheshi.
Manager Walter Harrison.
Uta ni mtu asitabirika, si nimekwambia?
Okay.
Tabiriki.
Okay. Dickson Job.
Kamanda, bwana msheri. Nimeambiwa nitaje sifa moja ya Dickson Job niseme. Ah, wamesema kataa.
Umemlinda.
Kapteni watu wache. Lakini wewe Job ukisikiliza hii naijua sifa yako, ni kulinda tu hapo.
Bakari Mwamnyeto.
Mwamnyeto ustadhi.
Mchezaji anayelalamika sana, hata vitu vidogo vidogo tu yeye lazima alalamike.
Analalamika sana.
Au ananungunika tu, yani ni mtu wa kunungunika tu. Iwe masiara, iwe serious, yeye kitu chochote kitakachofanyika tu.
Mchezaji yaani sio niseme lakini kwa positive way. Umeona ule Aziz Ki? Yule hata kwenye mechi ataongea na mchezaji wa timu yake, ataongea na refa, ataongea na wapinzani, atakuja kuongea na kocha, ataongea. Yaani Azizi ni mtu ambaye anapenda vitu vitokee, anapenda vitu vitokee.
Mpira yupo passionate.
Kwa hiyo hata kambini anapenda vitu vitokee. Yaani hata watu wa media mmefika hivi, anaweza akawafuata kuanza kuwalalamika, kwa nini hamjafanya mahojiano mpaka sasa hivi? Kwa hiyo mnafanya hamnipost, unaelewa? Yaani mtu kwa ni mtu ambaye anapenda sana vitu vitokee.
So professional.
Ndio maana
Mtu mmoja so professional.
Aucho.
Aucho. Okay, kitu chochote ambacho nataka kuambia watu ambao wanamfuatilia Ally Kamwe na masuala mengine ya mahusiano tofauti tuna lile la kumwambia president ndiye anayekwamisha mchakato kwa wadada, kitu ambacho nataka kuambia wadada.
Mchakato, yes. Wadada. Nawapenda sana. Mwenyezi Mungu akijalia mmoja wenu katika nyie atakuja kuwa mke wangu inshallah. Kwa hiyo nikimchagua naomba mumpe ushirikiano.